Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni OSTAZ Juma na Musoma. OSTAZ Juma bwana ameamua kuweka ujumbe ambao unamuhusu moja kwa moja, unamuhusu Chino. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba kuna sakata ambalo linaendelea, ni sekeseke zito kati ya Chino na MARIOO. Kuna ugomvi ambao upo kati yao. Sasa jambo ambalo amelifanya OSTAZ Juma ni kwamba amempa ushauri hapa Chino kuhusiana na hiyo issue kwamba Chino bwana amemind issue ya kwamba yeye aliweka posta kwa ajili ya show yake. Katika ile posta aliweka picha pia ya MARIOO, na ni kitu ambacho MARIOO alikasirika baada ya kuona kwamba picha yake imetumika kwenye posta ya show ya Chino bila yeye kupewa taarifa, kitu ambacho kikapelekea MARIOO kumtukana Chino na kumwambia kwamba atoe picha yake katika hiyo posta, kitu ambacho baada ya kutukanwa Chino ndipo akachukia, akaona kwamba imekuwaje mshikaji anatukana kiasi hiki na vitu vingine kama hivyo, na hapo ndipo bifu lilipoanzia. Sasa basi OSTAZ Juma yeye amekuja kuweka hapa maoni yake kwa sababu mimi naomba niseme kitu kimoja kuhusiana na swala hili la Chino na MARIOO. Mimi ninachokifahamu Chino yuko na mchango mkubwa sana kwa MARIOO. Tatizo kubwa ni kwamba hawa wasanii wakiisha kuwa wakubwa huwa wanabadilika sana na wanajawa na viburi vikubwa na kuwaona ambao wamewapa sapoti hawana maana yoyote. Lakini nina imani kubwa sana kwa sasa kuwa sasa ni wakati wa Chino kujipata. Anatakiwa azidishe juhudi na kupambana kama alivyopambana Harmonize. Hawa wasanii wawili kila mmoja wao alikuwa akihitaji msaada wa mwenzake. Sasa kinachoendelea sio kitu kizuri kabisa, isipokuwa tu Chino anatakiwa ajishushe, amuone MARIOO ni kaka yake. Pia vile vile atambue wametoka mbali kuliko kuendeleza mambo yasiyokuwa na maana. Lakini pia MARIOO anatakiwa amchukulie Chino kama mdogo wake na kumpa ushirikiano mzuri kwa kujali juhudi za mdogo wake, sio kumkandamiza na kusahau mchango wake kwake. Umeona bwana? So huo ndo ujumbe wa OSTAZ Juma leo. Kusema ule ukweli, naweza nikatia point hapa nikasema kwamba kitu ambacho amezungumza OSTAZ Juma ni point nzuri na ni point nzuri ya kujenga. Kwa hiyo ni hopefully ni kwamba Chino na MARIOO wameona huu ujumbe, unaweza ukawasaidia iwapo kama wakiamua kufanyia kazi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.